Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitawavumilia watu wanaojihusisha na kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Balozi Seif amesema hayo mjini Unguja katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu. Taarifa ya Juma Seif inasomwa hapa studio na Zaituni Hamis.
Watu wenye ulemavu wamejumuika kwa pamoja na watu mbalimbali katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil mjini Unguja kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani inayoadhimishwa Disemba 3 kila mwaka. Akisoma risala ya wanajumuiya hiyo, katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Zanzibar, Zeyana Ahmed Kasim, amesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na miundombinu isiyo rafiki kwa walemavu.
Baadhi ya majengo ya kutoa huduma, mheshimiwa, za kijamii hayako rafiki kwa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu hawana mitaji na taaluma kutosha kuweza kuwasaidia kufanya kazi za ujasiriamali. Watu wenye ulemavu hawajazingatiwa katika suala la ajira. Kumekuwapo na udhalilishaji mkubwa wa watu wenye ulemavu na hasa ulemavu wa akili ambao watoto wa kike na kiume wanadhalilishwa.
Mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Abeida Rashid Abdullah, na mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA Jacqueline Model wamesema watashirikiana na serikali kuhakikisha hakuna mlemavu atakayeachwa nyuma katika kufikia maendeleo endelevu.
Kutengeneza mpango mkakati wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu hapa Zanzibar, kutengeneza mpango wa utekelezaji wa sera ya watu wenye ulemavu hapa Zanzibar na kufanya upembuzi yakinifu kwa vijana wenye ulemavu juu ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango hapa Zanzibar.
Pamoja na malengo ya maendeleo endelevu kwa kuhakikisha kuwa hakuna yoyote atakayeachwa nyuma. UNFPA inaamini kuwa kila mtu, kila mahali anafikiwa na kuhesabiwa kwa kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, ameitaka jamii kuacha kuwatenga na kuwaita majina mabaya watu wenye ulemavu na badala yake wahakikishe wanawashirikisha katika harakati za kuwajengea ustawi bora wa maisha yao.
Suala la kuwawezesha watu wenye ulemavu tunamaanisha kwamba tuwape haki na fursa ili serikali iweze kufaidika na uwezo walionao katika kufikia jamii jumuishi yenye usawa na haki.
Zaitun Hamisi, TBC.
Madereva wa daladala mjini Njombe wamekubali kusitisha mgomo uliodumu kwa takriban siku 6 hadi uongozi wa mkoa utakapopanga kikao cha pamoja cha kutafuta suluhu ya madai yao. Madereva hao wameamua kuchukua uamuzi huo kufuatia agizo la mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, Johannes Katano, ambaye aliwaambia wasipofanya hivyo wangeweza kufutiwa leseni zao. Taarifa kamili anayo Tatu Abdalla.
Ikiwa ni siku 6 zimepita tangu madereva wa daladala mjini Njombe wametangaza mgomo usio na kikomo na kusababisha adha kubwa ya usafiri, wakishinikiza serikali ya mkoa wa Njombe kuziondoa bajaji katika barabara kuu kwa madai ya kukiuka taratibu za usafirishaji kwa mujibu wa leseni walizopewa. Hatimaye mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini na nchi kavu SUMATRA imetoa onyo la mwisho huku ikiwataka madereva hao kurejea barabarani haraka iwezekanavyo kabla ya Desemba 4, vinginevyo vyombo vyao vitafutiwa leseni za biashara. Mkurugenzi kutoka SUMATRA Johannes Kahatano amesema kitendo kilichofanywa na madereva hao ni kinyume cha utaratibu kwa kuwa kimefanyika bila ruhusa ya vyombo vyenye mamlaka na kushauri serikali ya mkoa kutafuta suluhisho la tatizo hilo.
SUMATRA inamsimamia msafirishaji, RTO anamsimamia dereva. Kidogo hapa kondakta dadangu pale yeye ndio hana msimamizi hapa ambaye kumbana bana, lakini sisi wawili hawa hatutakubali hali iendelee kuwa namna hii kama ilivyo sasa hivi. Nguvu za kisheria zitatumika ili huduma iweze kurejea.
Nao madereva daladala wameomba mkutano uliopangwa kufanyika baina yao na uongozi wa mkoa kuwahi kufanyika ili kupata ufumbuzi wa kudumu tatizo hilo.
Tumefikia maridhiano kuhusu jambo hili, lakini kikubwa ambacho kinatusikitisha, siku zinakwenda, serikali haijatuangalia kwa upande wetu. Mimi kama mmiliki Hasara ni kubwa kuliko faida ninayopata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jambo hili liende kwa haraka ili na sisi tuanze kunufaika, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukauza vyombo tulivyo navyo tukabakiwa na pesa.
Kwa upande wake, kamanda wa usalama barabarani mkoani Njombe Kelvin Ndimbo amewataka madereva hao kufuata sheria bila shuruti.
Muwe mnakuwa na uzalendo. Uzalendo kwanza wekeni mbele. Mnapoambia kwamba muda mfupi ujao atakuja muhusika au mwenye mamlaka katika mkoa huu ili jadili hili jambo, mnatakaje?
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari ameiomba maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuongeza ofisi katika mikoa mingine nchini ili kuweka ukaribu zaidi wa huduma kwa wananchi. Profesa Bakari amesema hayo katika hafla ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya kemia na biolojia jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Zaujia Swaleh inafafanua kwa kina.
Utoaji wa tuzo na zawadi mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya kemia na biolojia kwa kidato cha 4 na kidato cha 6. Mganga mkuu wa serikali Profesa Bakari Kambi, ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hii, alitembelea maonyesho yaliyoandaliwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kisha akatoa agizo kwa mamlaka hii.
Kwamba ni muhimu huduma wanazozitoa zikaenea katika maeneo mengine nchini, zisibakie tu Dar es Salaam. Najua wanakanda kwenye maeneo mbalimbali, lakini lazima zile kanda nazo zipewe uwezo ili ambacho kinafanyika Dar es Salaam kiweze pia kufanyika kwenye maeneo mengine ya nchi, ili hizi huduma ziweze kuwa karibu na wananchi.
Kwa upande wake, mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko ameeleza mipango yao kuhusu usambazaji wa huduma nchini.
Tuna kanda 6 na katika kanda hizi kuna kanda ambazo tumeanza nazo kama ile kanda ya Ziwa, kwa maana ya ofisi yetu iko Mwanza, na kanda ya Mbeya. Kule tayari tumeanza kuweka mitambo, lakini kwa upande wa kanda kaskazini tuna mpango mahususi kabisa ambapo napo sasa hivi tunajenga maabara. Kwa hiyo tuna mipango hiyo ya muda mfupi na muda mrefu, lakini lengo letu kwamba kila kanda baadaye angalau iwe kwa sehemu kubwa inafanya uchunguzi wa kimaabara.
Profesa Kambi pia akatoa wito kwa vijana kuongeza juhudi katika masomo ya science, huku wanafunzi waliofanya vizuri wakawa na haya ya kusema.
Ili nchi iendelee, na kwa lugha hiyo ya viwanda, tunahitaji kuwa na base nzuri sana ya vijana ambao ni wazuri kwenye masomo ya sayansi. Tuendelee kuwahimiza na kuwapa hamasa vijana wayapende masomo ya sayansi.
Vijana wenzangu waendelee kusoma masomo ya chemistry, masomo yote ya sayansi in general, kama chemistry, physics na biology, kwamba ni ya muhimu sana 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 katika Tanzania ya viwanda.
Nilikuwa nasoma sana, nilikuwa na bidii katika masomo na ushirikiano mzuri sana na walimu wangu. Wenzangu ni wazidi kuwa na bidii kwamba haya mambo yanawezekana kwa masomo ya O-level na advance pia.
Hafla hii ya kuwapongeza wanafunzi ina lengo kubwa la kuwapa hamasa wanafunzi kusoma masomo ya science yatakayochochea Tanzania ya viwanda. Zauja Saleh, TBC.
Namna kwa taarifa hiyo yake Zaujia Swaleh ikiangazia hafla ya kuwapongeza wanafunzi hao waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi. Ndio tunahitimisha basi taarifa hii ya habari kwa sasa kutoka hapa TBC1.